Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Oktoba 29 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema dawa kinga ya ukimwi yauzwa kwa shilingi milioni 75. Dawa kinga ya ukimwi yauzwa kwa shilingi milioni 75. Lakini Tanzania kuamua, hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, linasema Tanzania kuamua. Watanzania leo wanapiga kura kumchagua rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani ambao wataongoza kwa miaka 5. Polisi kuhakikisha usalama, wadau wataka kura ziheshimiwe hatua kwa hatua, kura mapema Zanzibar. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini mambo 10 muhimu ya kuzingatia kabla na baada ya kupiga kura. Mambo 10 muhimu ya kuzingatia kabla na baada ya kupiga kura inapatikana ndani ya gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za ndani. Lakini kwa chana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Nipashe lina habari kubwa zopewa kipaumbele. Yenyewe inaanza na habari inayosema Zitto afunga kampeni kwa kishindo, akiahidi makubwa umma wafurika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe linasema Zitto afunga kampeni kwa kishindo, akiahidi makubwa umma wafurika. Lakini kuna habari inayosema TANESCO ya washa mtambo wa megawati 20 Mtwara. TANESCO ya washa mtambo wa megawati 20 Mtwara. Lakini viongozi wa dini Ikungi wahimiza amani uchaguzi mkuu. Viongozi wa dini Ikungi wahimiza amani uchaguzi mkuu. Lakini kamati ya amani Pwani yasisitiza kudumisha amani. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Kuna habari inayosema hakuna sababu ya kuahirisha uchaguzi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Nipashe ukurasa wa mbele, hakuna sababu ya kuahirisha uchaguzi. Lakini gazeti lako la Majira lenyewe lina habari ukurasa wa mbele inasema serikali inavyozidi kujidhatiti kulinda rasilimali za taifa. Serikali inavyozidi kujidhatiti kulinda rasilimali za taifa. Hiyo ni habari inapatikana ukurasa wa 10 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini Airtel yang'ara vita dhidi ya matapeli mtandaoni. Airtel yang'ara vita dhidi ya matapeli mtandaoni. Lakini kuna habari inayosema 12 wafariki ajali ya ndege pwani ya Kenya. Watu 12 wafariki ajali ya ndege pwani ya Kenya. Lakini Magege asisitiza Watanzania kutunza amani. Magege asisitiza Watanzania kutunza amani. Lakini ni uamuzi leo. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira, inasema ni uamuzi leo. NEC asema kapige kura kwa amani. Utulivu yatoa maelezo 10. Serikali yasema vyombo vya ulinzi vipo timamu, watakaojaribu watakoa kisiki. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini tactics tutanufaisha wananchi wa Mpanda Mrindoko. Tactics tutanufaisha wananchi wa Mpanda. Huyo ni Mrindoko. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini RPC mutafungwa, piga kura sibaki kituoni. Huyo ni RPC asema piga kura usibaki kituoni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenyewe linaandika habari inayosema Magege, amani nguzo muhimu katika taifa. Huyo ni Magege asema amani ni nguzo muhimu katika taifa. Lakini siku ya kufanya maamuzi. Leo ni siku ya kufanya maamuzi. Timu ya uthamini ya fidia SGR kwenda Mwanza ipo kazini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie sasa kwenye gazeti lako gazeti la Raia Mwema lenye linaandika TISEZA yataka shuhuda za mafanikio. Lakini Kafulila asifia mabadiliko ya uchumi, serikali ya okoa milioni 500 za moyo. Na habari kubwa ni hukumu wapiga kura milioni 37 kuamua hatima ya uchaguzi ya uongozi wa nchi leo. Lakini ujumbe wa amani watolewa na viongozi wa dini na wanahabari. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mwema ukurasa wa mbele. Lakini tusiingie kwenye wenda wazimu. Hiyo ni habari inaandika tusiingie kwenye uenda wazimu. Lakini maajabu ya Dr. Samia Suluhu Hassan lakini na Salumu Mwalimu. Maajabu ya Samia na Salumu Mwalimu. Lakini afadhali mkate mkavu kuliko karamu ya ugomvi. Afadhali mkate mkavu Kuliko karamu ya ugomvi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako gazeti la Raia Mwema. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tukiachana sasa kwenye kurasa mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani kwa asubuhi ya leo. Tunaanza na gazeti lako Raia Mwema lenyewe kwenye michezo linaandika habari inayosema Tanzania sawa na vigogo wa kaskazini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mwema, anasema Tanzania ni sawa na vigogo wa kaskazini. Lakini Chidumule Dr. Remi walivyobadilika. Chidumule Dr. Remi walivyobadilika. Lakini Singida Black Stars yazoa milioni 15 goli la mama. Singida Black Stars yazoa milioni 15 goli la mama. Lakini JKT Queens TP Mazembe kundi moja. JKT Queens TP Mazembe kundi moja. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako Raia Mwema ukurasa wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Ni gazeti lako la Taifa Tanzania lenye habari kubwa za kipaumbele kwenye kurasa za michezo inasema Tanzania yafuzu tena WAFCON. Tanzania yafuzu tena WAFCON. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Taifa Tanzania. Lakini draw ligi ya mabingwa kupangwa Novemba 3. Draw ligi ya mabingwa kupangwa Novemba 3. Lakini Karia atamani watangazaji wa lugha ya Kifaransa. Karia atamani watangazaji wa lugha ya Kifaransa. Lakini Zimbwe JR man of the match. Huyo ni Zimbwe man of the match, Yanga ikivuna alama 3. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele. Inasema Zimbwe JR man of the match, Yanga ikivuna alama 3. Lakini marefa 371 ligi ya Uturuki wabainika kujihusisha na michezo ya kubeti. Lakini TPLB yaipa Pamba Jiji pointi za mezani. TPLB yaipa Pamba pointi za mezani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti lako la Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Majira lenye ukurasa wa mbele. Inaanza na habari inayosema Yanga yatakata ligi kuu bara. Yanga yatakata ligi kuu bara, yaichapa Mtibwa goli 2-1. Lakini Simba yatinga kwa kishindo Tabora. Simba yatinga kwa kishindo Tabora. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Achana gazeti lako la Majira, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo lina habari inayosema tatizo ni hili, kocha Mreno aanza na ushindi. Tatizo ni hili, kocha Mreno aanza ushindi. Ikiwa inaonyesha habari picha ni Prince Dube Mpumelelo akiwa ndani ya uzi wa Yanga ukurasa mbele kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Kamara aingiza Simba sokoni. Kamara aingiza Simba sokoni. Lakini Twiga Stars ya wafuzu wa AFCON. Twiga Stars ya fuzu wa AFCON. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ukurasa wa mbele ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji wema na kwaherini, asubuhi njema.